Tena anatembea kwa kutumia wheelchair. Yawezekana akawa mlemavu wa mguu mmoja au miguu yote miwili, kwa sababu inaondoa zile muscle tones, uwezo wa misuli kukakamana, kuishika skeleton, kushika viungo vya mwili kuweza kutembea, inaondoa. Hapo utakuwa na bahati, unaweza ukapata ukaharisha sana na mpaka ikafa. Kwa hiyo kuna watoto wadogo wachanga walikuwa wanaharisha hasa miaka 4 hivi 3, kwa sababu ndo wanaanza kuzunguka zunguka na kula vitu na kwa jirani na nini, ndo nimeeleweka hapo kwamba mzazi ambaye ana uhakika mtoto wake alimchanja sahihi na kadi ipo na polio vaccine inawekwa kwenye cold chain, yani inatakiwa itunzwe sehemu ya baridi.
Sawa.
Yawezekana sisi wote ni binadamu, si ndio? Kuna kauzembe, mtu alizima friji, mtu ali hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema wale watoto wote tuwape nini? Tuwape chanjo, kwamba just ni kwa sababu hata kama ulishapewa haina madhara. Kama hujawahi kupewa ina faida. Kwa hiyo wale wote wenye umri chini ya miaka 5 wote tufanye nini?
Tuwape.
Tuwape. Kama ilitokea tatizo labda, najua Waswahili tunatofautiana. Kuna mwingine ameambiwa hii chanjo iweke kwenye friji, kesha itoa kaweka hapo, anakaa masaa yake 4 anapiga story tu mpaka inakuwa ya moto inaharibika, baadaye anairudisha kwenye nini? Kwenye friji. Lakini na uhakika watu wetu watoa chanjo tumewatrain vizuri, wana maintain cold chain. Kwa hiyo watoto wote watapewa. Hiyo chanjo inayotolewa ndio hiyo hiyo iliyoko dispensary. Kwa kama kuna mtu yuko kwenye ile schedule anaendelea, wala huhitaji kumsumbua. Kama kuna mtu, ila kwa mtoto yoyote kama nilivyosema, ana mwaka mmoja kwenda juu, maana yake hamna polio. Polio at 0, polio at 6 weeks, at then 4 weeks later, hivyo.
10.
Kwa maana yake mtoto anachanjwa ndani ya miezi 6 ya mwanzo anakuwa amemaliza chanjo ya polio. Na kwenye mwezi wa 6 au wa 9 ndo anapata vaccine ya measles, rubella, mumps na siku hizi wameongeza hapo na nani? HPV. Hii inayosababisha kansa ya shingo ya kizazi na hayo mengine wameongeza.
Kwa 40.
Baada ya miezi 9 mtoto anakuwa amemaliza almost chanjo zote. Sasa tunapowa target hao wanaoanzia pale kwenda mbele, maana yake tuna target kuhakikisha kwamba kama ilitokea mtu hakuchanjwa vizuri, kulikuwa na shida ya utunzaji wa chanjo, kulikuwa na shida ya supply, basi tufanye nini? Tumboost, tumcover ili aweze kusurvive. Na baada ya miaka 5 tunakuwa safe. Baada ya miaka 5 mtu hata akipata polio baadaye haimuathiri sana, kwa sababu ulishakuwa mkubwa, unalinda, unachunga ng'ombe, unakimbia, unafanya nini. Kwa hiyo athari yake huwa ni ndogo. Sana sana itakupa kakuhalisha kidogo, diarrhea kidogo, otherwise unakuwa normal. Kwa hiyo chanjo ni hiyo hiyo. Karibu mchungaji.
96 kama sikosei. Sijui tunafuatilia kwa namna gani kujua kwamba kwa kipindi chote hiki hapakuwa na kesi ya polio. Kwa mazingira tunayoishi, kama kweli ugonjwa huu unasababishwa kwa mtu kula kinyesi, kwa mazingira yetu ambayo tunajua asilimia kubwa hatuna vyoo, watu wanajisaidia porini. Kwa hiyo likely wengi tunakula kinyesi. Lakini recently kama miaka miwili mitatu iliyopita, kuna familia moja ilipata watoto karibu watatu walipata ulemavu. Unakumbuka? Kwenye hiyo familia ghafla tu, huko maeneo sitaki kuyataja, lakini sasa ndio napata picha, inawezekana ile ilikuwa ni polio, japo tulikuwa nashangaa tu familia hii watoto sijui watatu sijui wangapi, ghafla tu wamekuwa viwete, hawezi kusimama, hawezi kutembea. Kwa hiyo inawezekana polio ipo, labda hatuna system nzuri ya kufanya tracking kujua kwamba kweli kuna kesi hizi au hatuna. Kwa hiyo nataka kujua hivi tunafuatilia namna gani kujua kwamba katika nchi yetu toka 96 ugonjwa huu haujaonekana tena.
Ehe.
Sema mwenyekiti, yaani tunafanya ufuatiliaji. Kwa hiyo sisi kwenye vituo vyetu vya huduma, wagonjwa tunaowapokea tunakuwa tunaangalia dalili hizo pia. Kwa hiyo kama mgonjwa amekutana na mtoa huduma akawa na dalili ya kupata ulemavu wa ghafla, mara nyingi wanatoa taarifa ngazi ya wilaya na tunachukua zile sampuli damu, tunachukua ile damu yake, anasafiri nayo anaenda mpaka Dar es Salaam kwenda kukabidhi kwenye maabara, na wanafanya uchunguzi kupima kuona kama Ni positive kwa ajili ya hivyo virusi vya polio au la. Sasa mara nyingi tunapeleka hii sampuli lakini tunapata majibu ambayo ni negative. Kwa hiyo pale ambapo inatokea ni positive kokote kule, kwa sababu ni nchi nzima inafanyika hilo zoezi na kila mwaka tunatakiwa tupeleke hizo sampuli kutoka kwenye vituo. Kwa hiyo sio hizo tu ni sampuli za polio, lakini pia hata sampuli ya ugonjwa wa surua pia. Kama ikionekana kuna zile dalili ambazo tunaona kama ni za surua, tunachukua sampuli na pia zinasafirishwa pamoja na rubela. Labda mratibu alikuwa na nani kidogo pale na mkono, anaweza kaongezea zaidi. Lakini zoezi ni endelevu na linaendelea kufanyika.
Miaka 15 ambayo wamepooza ndani ya siku 60. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hatukuweza kumpata huko nyuma, tukimpata tunachukua sampuli. Na sampuli zikishaenda kule ni kazi alivyosema DMO, tunapima. Na nilitaka niongezee pale kwenye aliyechanjwa leo na kesho ni zoezi, au aliye ambaye tarehe 28 itakuwa ni siku yake ya chanjo. Mlipuko, kwa sababu watu wana kinga. Sasa kama asipohudhuria hata mtoto mmoja, maana yake hatutafikisha kuwapata watoto kwa 100%. Watakapokuja kufanya, tutakapofanya analysis, tunaweza tukawa kwenye mashaka kwamba je, tumewakinga watoto wote? Wote wamekingwa? Kwa sababu mwenyekiti alisema ni kwamba sisi tunampa mtoto mwili wake wenyewe ndio unaweza kumsaidia kutengeneza kinga. Sasa kama asipokuja, hata kama amechanjwa jana, asipokuja kwetu sisi kwenye ile tuliyotakiwa kufikisha, manake kama watakuwa 20, tumepunguza watu 20. Sasa katika 20 manake hatujafikisha 100% kwa vyovyote vile. Katika lile lengo la kitaifa tutakuwa kwenye eneo ambalo linatia mashaka kwamba watu wengi inawezekana hawakukingwa. Kwa hiyo ni lugha tu nilikosea kusema, lakini ni lazima kila mtoto, ni lazima apatikane.
Lakini kitasema kwamba tahadhari sasa hivi ugonjwa huu wa korona ulipozuka, yani umekuwa ni kama sasa watu wengine wanasema kwamba huu ni ujanja wa serikali, hii ni chanjo ya korona. Kwa hiyo maana yake Maelezo sahihi kama ulivyoyatoa, kama DMO alivyotoa na mratibu na hata mwezeshaji hapa, yanahitajika ili watu wapate uelewa kabisa kwamba wasichanganye mambo. Na kwa bahati mbaya, mimi sio kwa bahati mbaya, kwa sababu tumepata barua kwenye viongozi wa madhehebu ya dini, lakini barua zimekuja mahali pengine sidhani kwamba jana, kwa mfano kwenye ibada za jana, kwamba kuna wengi walikuwa na taarifa kwamba kuna kitu hiki. Kwa hiyo ni kwamba tumechelewa sana, yaani kuna kuchelewa katika kitu hiki. Na mimi ninavyofahamu mbinu ambazo mara nyingi zinatumika ilikuwa kwamba kunafanyika uhamasishaji kwa viongozi, na viongozi si wa dini tu, viongozi wa chama, kwa mfano wenye viti wa matawi, wa mabalozi, wenye viti wa mitaa na kadhalika. Yaani kila mmoja wale ambao wanakuta kwamba na kundi kubwa la watu wanaokutana nao pale pale. Lakini ninachosema kwamba tuwe na imani kwamba kazi inafanyika, na kwa sababu kesho kama ulivyosema ni siku ya Muungano, nadhani jambo hili litasemwa, wewe mwenyewe utalisema kwa wale ambao watakuwa wamekuja kwenye hadhara ile, ili wanaporudi kila mmoja aende. Shida ni kwamba namna tunavyopokea, mwingine anapokea kwa mashaka, anachanganya mambo mengi. Hata huko nyuma ilikuwa kwamba wengine wanasema kama kuna chanjo ya polio, anasema mtoto wangu siwezi kumpeleka, hii ni mbinu ya kuniumizia mtoto wangu, inawezekana kwa sababu hajui madhara yake. Lakini nishukuru sana kwa kweli, mimi binafsi nishukuru kwamba kwa kutushirikisha katika jambo hili. Wengine tumelisema jana na taendelea kulisema hata tarehe 1 tunapokutana kwenye ibada. Lakini pia tunapokuwa tunakutana na muumini mmoja mmoja, hata majirani zetu, sio kwamba unafuata waumini wako tu. Yoyote unayokutana nayo, angalau kumtia moyo na kumjenga kwamba asiwe na hofu, apeleke. Na kwa maelezo toa nadhani yanamfanya mtu asivuke masikio.
Ila tutaitana mapema sana kwa ajili ya kikao kile cha kawaida cha kila nani, kile cha PHC cha kawaida. Hiki kilikuwa mahususi kwa ajili ya huu mpango wa kitaifa wa kuchanja watoto wetu, na sisi kama viongozi wa afya ya msingi ilikuwa ni muhimu sana tujue umuhimu wa hii chanjo, otherwise tunaweza tukatengeneza janga huko duniani. Na mwisho niwakumbushe, haya magonjwa tunayoona, hakuna ugonjwa mpya, yanazunguka ni yale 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 toka enzi za mababu.
Yeah.
Kinga inapopotea kwenye jamii, kinga ikipotea kwenye jamii ndo ugonjwa unafanya nini? Unaibuka. Kwa mfano hivi karibuni tumesikia ukoma tena umeanza kuibuka, especially wilaya ya Rorya huko. Umeanza kuwa na wakoma wamekuwa reported. Na ukoma unaambukizwa kama kifua kikuu. Watu wengi wanafikiri ukoma unaambukizwa eti kwa kulala kitanda kimoja au kula pamoja. Ukoma unaambukizwa kwa mafua kama kifua, na mdudu ni yule yule, wote ni mycobacteria. Huyo ni leprae, yule ni tuberculosis. That is all. Kwa hiyo tumesikia tena na ukoma umeanza kurudi. Kwa hiyo tuchukue hii kitu serious. Nairisha kikao mpaka pale tutakapoitana tena kwa ajili sasa ya kikao cha kawaida cha PHC. Asante.
Tambulishe tu majina.
Mimi naitwa Maximilian Tungaraza, ni mratibu wa elimu ya afya wilaya. Sasa katika hili zoezi la chanjo ya polio ambayo ni zoezi la kitaifa linalotarajia kuanza tarehe 28 hadi tarehe 1 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa 4 hadi tarehe 1 mwezi wa 5. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafikia kila mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5 katika wilaya yetu ya Serengeti. Na mikakati tuliyoiweka ya kuwafikia, hatua ya kwanza ni kama tulioifanya leo ya kukutana na wajumbe wa PHC ambao ni wajumbe wa kamati ya afya ya msingi wilaya, ili kuambia malengo yetu na idadi ya watoto ambao tunatakiwa tuwafikie. Lakini jambo lingine tunatarajia kuwa na tuna timu ya mobilizers ambao ni wahamasishaji wanaosimamia uhamasishaji wilaya nzima, timu ya watu 19 ambayo zimegawanywa katika kanda zote za wilaya yetu. Majukumu muhimu ya hii timu ni kuhakikisha kwamba wanapita kuhamasisha, lakini pia kuhakikisha kwamba wale wahamasishaji wa maeneo husika wanafanya kazi yao. Na ndio maana tutakuwa na mfumo maalum wa kusimamia hilo zoezi kuhakikisha kwamba kila mtu ametimiza wajibu wake. Lakini pia tutakuwa na matangazo Tumeshawaambia vituoni wote, vituo vyetu vyote vya afya vya kutolea huduma waweke matangazo kila maeneo yao yote ya kazi na kuwahusisha viongozi wa maeneo yao, kwa maana wa viongozi wa serikali, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na watendaji wote wa maeneo husika. Lakini pia mpango mwingine wa kuhakikisha kwamba jamii inafahamu umuhimu wa hili zoezi, tutakuwa na PA ambayo itatembea wilaya nzima. Hii itaanza kesho kutangaza, itapita kila sehemu, kila kona ya Serengeti kuwatangazia wananchi zoezi ambalo litaanza tarehe 28 hadi tarehe 1 mwezi wa 5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na utayari wa kuwaruhusu watoto wa chini ya miaka 5 ambao watapatiwa chanjo. Na kama tulivyosema, hili zoezi litachanja watoto wote wa chini ya miaka 5 bila kujali mtoto ameshamaliza chanjo au hajamaliza. Hata kama amechanjwa jana, tukifika kesho yake tunamchanja. Hata kama ndo anatoka kuchanjwa siku hiyo kliniki, itabidi achanjwe kwa sababu hii ni zoezi la kitaifa, tunaita mass vaccination. Unaona? Lakini hatua nyingine ambayo tutaifanya, tutakuwa na timu ya watu 32 ambao tutawatoa kwa kila kata. Awepo mtu mmoja tunamuita whistleblower, wapiga kelele wa kila sehemu. Hawa kazi yao ni kupita kila sehemu na kusema tu kwamba jamani, kuna zoezi hili, na tutatafuta watu ambao ni influential, wale watu ambao wanaaminika kwenye maeneo husika, kwamba wakisema wanasikika. Naona? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anafahamu zoezi, lakini pili, kwa sababu timu ya afya ya wilaya itakuwa kila eneo kujibu maswali yote na dukuduku ambazo watu watakuwa nazo. Tunahisi watu wanaweza kawa na wakadhani ni namna nyingine ya kuleta chanjo ya corona, lakini ndio maana tumehusisha hata viongozi wa dini, viongozi wa serikali, ili kuambia watu kwamba hili ni zoezi maalum la serikali la kuhakikisha kwamba watoto wote wanapatiwa chanjo ya polio ili kuepuka uambukizo wa maambukizo ya polio, kwa sababu nchi yetu, nchi inayopakana na Tanzania ya Malawi, imeshapata wagonjwa wa polio. Kuna jambo lingine?
Asante, mimi naitwa Masinde, ni afisa chanjo wilaya Serengeti. Tarehe 28 mwezi huu hadi tarehe 1 mwezi wa 5 tutakuwa na zoezi kuiliendesha kwa mfumo wa kampeni kuwachanja watoto wote chini ya miaka 5 kwa wilaya nzima ambao ni watoto 82,701, na tunawachanja chanjo ya polio kuzuia ugonjwa wa kupooza. Chanjo hii tumekuwa tunaitoa katika shughuli zetu za kila siku kwenye vituo vyetu, lakini sasa tunafanya kama kampeni kuwapa watoto wote hawa chini ya miaka 5, lengo letu kubwa likiwa ni kuutokomeza kabisa ugonjwa wa polio. Na katika kutoa chanjo hii tunaitoa katika mkakati wa kutembea nyumba kwa nyumba kuwatafuta watoto ambao tayari tumeshawapata kwa idadi ya namba. Kwa hiyo tutawafuata majumbani mwao, tutawafuata sokoni, tutawafuata kwenye shule za chekechea, hata za boarding, tuhakikishe wote tunawapata. Na tukiwapata, zoezi hili tutafanya kwa muda wa siku 4. Na kila tutakapokuwa tunapata mtoto mmoja, tunamwekea alama kwenye kidole chake kidogo mkono wa kushoto kwenye ukucha, ili kuhakikisha kwamba kila mtoto atakayekuwa anafuatiliwa au amepewa chanjo hii. Huo ndo mkakati mkubwa ambao tutakao utumia. Na katika huu mkakati tuna timu 197, na katika timu hizo 197 kila timu ina walengwa wake kulingana na eneo. Na katika hao timu ya watu 197 pia tuna watu wa kutunza takwimu, kumbukumbu kwamba watoto fulani wamechanjwa. Kwa hiyo mtu inakuwa ni timu ya watu watatu: mtunza takwimu, mhamasishaji na mchanjaji. Katika hiyo kundi la watu watatu, msimamizi wa hilo kundi ni mchanjaji, na Wanatembea wakiwa na kibeba dawa na chanjo, na kila wanapomkuta mtoto wanamchanja na wanaweka alama kwenye hiyo nyumba kwamba ama wamewapata watoto wote au hawakupatikana watoto wengine wamebaki, au mwenye nyumba amekataa. Wakati wanaweka hiyo alama, pia wanaweka na kwenye fomu wanayokuwa nayo kwa ajili ya kumbukumbu na ufuatiliaji baada ya wao kupita. Taarifa hizi baada ya kuwa zimeshapatikana kwa timu moja, bado wana msimamizi wa kundi lao ambaye wanampa taarifa hizo. Hizo taarifa baadaye zinafika wilayani kwa ajili ya ufuatiliaji na kutatua matatizo kama hayo. Katika zoezi hili ambalo limehusisha watu wa aina, niseme watu wa taaluma ya afya, lakini pia kuna watu wa dini, wakuu wa madhehebu ya Kikristo na Waislamu. Tunao wasimamizi wawili. Hao nao wako katika kundi ya timu ya wale watu wanaosimamia zoezi. Lengo ni nini? Lengo letu ni kwamba hii kazi si ya watu wa idara ya afya tu. Bado kunaweza kukatokea jambo ambalo linahusisha imani ya mtu. Kwa hiyo hawa watakuwa wawakilishi wetu wa kutatua changamoto zozote au uelewa wote ambao unakinzana na itikadi ya kidini ya mtu wakati tunaendelea na hili zoezi. Mpaka sasa hivi tumeshapata dozi zote 95,180 kwa ajili ya walenga wetu ambao ni 82,701. Hizi dozi za chanjo ya kuzuia kupooza tumeshazisambaza katika vituo vyetu vyote 53. Na kwa sababu tutakuwa na wasimamizi wa hizi timu za chanjo ambao wao watakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba hizi chanjo zetu zinatunzwa katika nyuzi joto zinazokubalika, ambayo tukiwa kwenye vituo vyetu vya huduma tunatunza kuanzia degree centigrade 2 mpaka 8 positive. Kwa hiyo hata chanjo tukiitoa pale tunahakikisha ikienda kule inatunzwa katika ubaridi huo huo, na kama inabaki kurudishwa kwenye friji inarudishwa katika hali hiyo hiyo. Pia chanjo zetu, wasimamizi hawa kazi yao nyingine ni kuhakikisha hiyo chanjo baada ya kwenda kule inatumika kule masaa yote ikiwa katika ubora wake. Watakuwa na kazi ya kufuatilia ubora wa chanjo kwa kuangalia kichupa ambacho kuna indicator ambayo inapima ubora wa hiyo chanjo. Kwa kitaalamu tunaita VVM, Vaccine Vial Monitor. Kama kwa bahati mbaya, kitu ambacho hatutegemei, wakati wa kufuatilia akakuta hiyo chanjo iko katika stage ya kutotumika, moja kwa moja msimamizi anapaswa airudishe isitumike, au hata mtoa huduma mwenyewe kwa sababu yoyote ile ikatokea akajikuta chanjo yake iko katika hiyo hali, tumeshawaelekeza hawa watoa huduma wetu wachanjaji hawataitumia, haitumiki. Na ili kuhakikisha kwamba kila mtoto tuliyekusudia kumchanja anapatikana, mtoto yeyote mwenye huo umri ama ameshapata chanjo siku hiyo kwa ratiba yake ya kawaida au alipata jana yake kwa ratiba yake ya kawaida, atalazimika kupata chanjo nyingine hii ya kwenye kampeni. Tunafanya hivi kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja ambaye tutamwacha hajachanjwa. Tunataka tuhakikishe 100% ya watoto 82,701 wote wamechanjwa. Kwa hiyo ndugu wananchi, nitoe rai tu kwamba sisi kulingana na timu tulizonazo na mkakati tuliopo wa kutembea nyumba kwa nyumba na chanjo tulizonazo, tunaomba tu ushirikiano wa wazazi ama walezi au yeyote na timu yetu ya huduma za afya ya msingi wilaya ambayo tulikuwa nao asubuhi, Tuwe na ushirikiano ili kuweza kuwapata watu wote hawa, ili tuhakikishe watoto wetu wote chini ya miaka 5 wamekingwa. Tukiwa na idadi kubwa ya watoto waliochanjwa kwa wakati mmoja, maana yake tumetengeneza kinga kwa kundi kubwa la watu. Kwa hiyo hata kama itatokea kwamba kirusi kimetoka sehemu yoyote, watu hawa hawataweza kuathirika kwa sababu tuna kundi kubwa la watu ambao wamechanjwa. Nitoe rai tu kwamba hii kazi sio ya idara ya afya tu, inahitaji kila Mtanzania wa wilaya ya Serengeti kwa nafasi yake, kwa sehemu yake. Ni sehemu ya timu ya uchanjaji, kwa maana yeye atamleta mtoto, yeye atasaidia zile timu kuwakumbusha kuna mtoto sehemu fulani. Yeye akikutana na mtoto ambaye hajachanjwa anaweza kumwelekeza wapi chanjo yetu inapatikana. Asante sana kunisikiliza.